Habari zilizosambaa kuwa kijana wa aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ni wakala wake na kwamba alikuja nchini kukamilisha dili la baba yake kuondoka Yanga si za kweli, ni za uongo na za kipuuzi. Hayo yamesemwa na kocha huyo kupitia Insta story yake, akizipinga vikali na kubainisha kuwa mwanaye ni mwanafunzi na alikuja nchini kutoa sapoti kwa mzazi wake na sio wakala wake kama inavyosemwa. Aidha, Nabi amefichua kuwa uamuzi wake wa yeye kuondoka Yanga aliuwasilisha baada ya mechi dhidi ya TP Mazembe na kwamba kwa wakati huo hakuwa na ofa klabu yoyote na kubainisha kuwa hakuwahi kukaa mezani na klabu ya Yanga kuhusu kuongeza mkataba mpya. Na mnukuu, anasema: "Ningependa kufafanua mambo machache. Uamuzi wangu kuhusu mustakabali wangu na Yanga ulichukuliwa na kutangazwa klabuni mara baada ya mechi dhidi ya TP Mazembe. Wakati huo sikuwa na ofa kutoka kwa klabu nyingine yoyote. Taarifa iliyotolewa na kituo cha redio cha ndani kwamba mwanangu alikuwa wakala wangu na alikuja kukamilisha mpango huo ni ya uongo na kipuuzi kabisa. Mwanangu ni mwanafunzi na mfuasi wa klabu na alikuja kusaidia timu na baba yake." Nabi anaendelea kwa kusema uwepo wake ulikuwa mdogo tu kwa sababu hizi mbili, kusaidia timu na baba yake pia. Ningependa kusema kwamba sikuwahi kukaa na klabu kujadili uwezekano wa kuongeza mkataba kwa sababu klabu tayari ilijua uamuzi wangu miezi iliyopita. Nimehuzunika kama mashabiki wetu wote wapendwa kufikia mwisho wa ushirikiano wangu na klabu. Kwa kujiheshimu, ningeomba muache familia yangu, haswa mwanangu ambaye hana uhusiano wote na maamuzi yangu ya kitaaluma. Hiyo ni nukuu ya Nabi katika Insta story yake akitoa taarifa hii. Na inakumbukwa Yanga ilitoa taarifa kwa umma ikisema kwamba imefikia makubaliano ya kuachana na kocha Nabi baada ya kocha Nabi kuomba kutoongeza mkataba mpya. Nabi akiwa kocha wa Yanga ameshinda mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la FA, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha Yanga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini leo hii Nabi amepinga ile taarifa ambayo imetolewa na Yanga kwamba sio za kweli, yeye hakukaa na klabu kuomba kuongeza mkataba.